Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Au washauri wa mambo yetu ya ndani. Unakuta kuna pressure za kutoka nje zinaangukia kwa wanasiasa wetu wa ndani. Alafu wanasiasa wetu wa ndani wanaweza kutenda si matakwa yao, lakini matakwa ya watu wa kutokea kwa nje. Kwa mfano, niliona sijui ni leo au jana juzi, niliona kwa mfano serikali moja kati ya serikali kubwa za duniani za demokrasia, ubalozi wao umecomment mambo ya ndani ya Tanzania. Wana comment mambo ya Mheshimiwa Mbowe ameumizwa mahali, amefanywa hivi. Mimi sisemi Mheshimiwa Mbowe kuumizwa ni sawa, sisemi, nasema jambo hilo sio zuri, ni baya. Kama ameumizwa, ameanguka, mimi siwezi kufahamu, lakini nimeona huo ubalozi una comment sasa. Nikajiuliza, ubalozi huo una comment wakati kule kwao tangu wapate uhuru karne ya 17 mwishoni watu weusi wanalalamika, wanaonewa. Na juzi juzi tu mtu mmoja mweusi mmoja amepigwa mpaka akauawa na polisi. Huyo mtu kama ana comment kwetu, si ange comment kwa wale wa kwake? Alafu haitoshi, kwa mujibu wa sheria yao hairuhusu kabisa kwenye maandamano ya amani mtu kupiga bomu ya machozi. Lakini wamepiga mabomu ya machozi, wameumiza watu. Lakini bado huyo mtu ana comment kwetu kwamba nyie bwana hamfati mambo fulani fulani. Haitoshi, unaona waandamanaji walipokuwa wanaandamana pale, wakawa wanaandamana wengine wanaiba, kama unajua kawaida ya maandamano. Rais wao akasema kabisa, when looting starts, shooting starts. Kwa watu wanaongea Kiswahili akasema, bwana, mtakapoona watu wanaandamana kuchukua vitu wapigeni risasi. Sasa huo ni uvunjifu wa amani. Sasa huyo ndiye amevunja demokrasia na amevunja amani. Kwa hiyo wale wa ubalozi wetu hapa walitakiwa comment kwa yule, wasicomment kwa hapa. Lakini kwa nini wana comment kwa hapa? Kwa sababu ni mikono ya watu wa nje kujaribu kuingiza mkono kwenye uchaguzi wetu ili uchaguzi wetu uharibike. Kwa hiyo kwa namna hiyo ninawasihi watu wote wa Tanzania wote tukatae pressure ya watu wa nje kuinfluence uchaguzi wetu kwa ajili ya matokeo yatakayowapa watu wa nje nafasi ya kupenya katika uchumi wetu na katika uhuru wetu.
Pamoja na kwamba serikali imetajwa hivi punde tu na Waziri Dr. Mpango kwamba inafanya kila jitihada na zinaonekana wazi za kudhibiti matumizi mabaya ya fedha, lakini tunaona taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa bado iko kazini, iko bize hapa katikati tumeona. Hii ni kuonyesha kwamba hawa watu ambao wanafika makanisani na mnawafundisha maadili bado hawana uadilifu. Baba Askofu,
Inawezekana hiyo ni kweli.
Shida iko wapi?
Kwamba wanasema kwamba ukiona msafara wa mamba na kenge wamo. Sasa siku hizi imebadilika na sungula wamo. Na sungula wamo siku hizi. Siku hizi sio mamba tu. Kwa hiyo si watu wote watakaokuja kanisani kwa ajili ya imani watabadilika. Hata wakati wa Yesu walikuwepo na wakati wa mtume walikuwepo. Utafundisha hata darasani utafundisha, lakini si wanafunzi wote watakuwa wa kwanza, atakuwepo wa kwanza, wa pili, wa tatu, hata wa mwisho atakuwepo. Kwa hawa wa mwisho katika mafundisho ya kanisani na msikitini ndio wanaosumbua taifa kwenye mambo ya uadilifu, na kwa namna hiyo serikali na yenyewe ina utaratibu wake wa kuwashughulikia hao.
Unawaambiaje hawa ambao ni wa mwisho darasani ama hawajaelewa hilo swala?
Hawa wa mwisho darasani nafikiri si sawa kuwa kiongozi, kwa sababu kiongozi ni kioo cha jamii. Kiongozi unaongoza kwa kuwatangulia, unakuwa modo ya uongozi. Kwa mfano, kiongozi anatakiwa kuona mbele. Nipe mfano mmoja. Kwa mfano, umeongea mambo ya fedha na Dr. Mpango. Kwa mfano, unaona shirika la fedha la dunia mwanzoni kabisa wakati corona inaingia wakasema, bwana, ni afadhali mataifa ya Afrika yakopeshwe fedha ili yawe na uwezo wa kupambana na COVID. Lakini rais wetu Magufuli akasema hapana, badala ya kutukopesha fedha ni afadhali mtusamehe madeni ambayo tunayo badala ya kutupa madeni mengine. Yeye aliona hivyo, lakini mataifa mengine wakakopeshwa fedha kwa ajili ya kupambana na COVID-19. Lakini yeye mtazamo wake ulikuwa sisi badala ya kuwa na deni lingine afadhali mtufutie. Wengine hawakuwa na mtazamo kama wa kwake. Baada ya muda yeye hakuchukua fedha. Baada ya muda vile vile alivyosema, Tanzania si jana au juzi wametufutia madeni kwa sababu ya uthabiti wa COVID-19.
Naam, baba mchungaji, baba askofu, tuna mengi ya kuzungumza na muda unakimbia sana. Awali nilikuuliza swala kuhusiana na ni mtazamo wako wa kiongozi mwadilifu, ukasema ni yule mwenye ushawishi na nadhani atawafikisha watu mahali fulani penye manufaa. Wewe ni miongoni mwa watu wenye ushawishi, tutarajie Oktoba utachukua fomu yoyote ile?
Ushawishi unaweza kuwa kwa ubaya au kwa uzuri.
Kiongozi mwenye ushawishi mkubwa na mwadilifu anaweza kutumia ushawishi wake kwa uzuri. Ushawishi kwa uzuri ni kwa maana ya kujenga taifa, kwa mobilize watu. Mimi ningependa sana kutumia ushawishi wangu kwa uzuri. Na uzuri huu nao usema wewe sasa hivi sijafikiri kama ndio wenyewe, lakini ikiwa ni wenyewe basi Mungu mwenyewe anajua. Lakini kiongozi mzuri angependa sana kutumia ushawishi wake kwa uzuri na sio kwa ubaya. Viongozi wabaya, akiwa na ushawishi mkubwa sana atautumia ushawishi huo kwa ubaya.
Naam. Shukrani sana, naambiwa na mwongozaji wa matangazo kwamba muda umetukimbia sana sana sana. Mtazamaji, huyu alikuwa ni Baba Askofu Josephat GWAJIMA nikizungumza naye kuhusiana na swala zima la uadilifu kwa viongozi, na ametoa mtazamo wake.
Nawai budget inatakiwa tukae mapema.
Sekunde sawa, hata dakika moja tu.
Haya. Muda sana.
Semeni sekunde bana, dakika kubwa sana, sekunde.
Nachelewa budget.
Tuambie kilichojiri.
Nafikiri wote kuna barua kutoka TAKUKURU iliwekwa kwa ajili kwa umma kwamba wabunge wa Chadema tutahojiwa kuhusiana na matumizi ya fedha zile ambazo zimekuwa tukikatwa kikatiba. Kwa ndio hicho walichokuwa na hoji ndani. Yeah.
Hakuna cha ziada.
Hapana cha ziada kwa kweli. Ni kama mbunge nimeulizwa na nimejibu. Nafikiri ziada watatoa wao.
Unaona nini mbele yako baada ya mahojiano ya TAKUKURU?
Siwezi nikaona chochote kwa sababu kwanza mimi mbunge sihusiki na matumizi ya hizo fedha. Mimi kazi yangu kikatiba nachangia chama, basi matumizi wataulizwa wahusika, ambao nafikiri ni mtendaji, katibu mkuu na mkurugenzi wa fedha. Yeah.
Na TAKUKURU. Mahojiano yamekwenda vizuri na jambo ambalo liliitiwa ni kuhusu michango ya Chadema ambayo wabunge tumekuwa tukichangia kwa kipindi chote ambacho tumekuwa wabunge. Kwa hiyo tumekutana na mambo mengi. Kwa hiyo nilichoona ni kwamba serikali imejipanga, na niwatake wale wabunge wenzangu wanaohitaji kuingia huko ndani wahakikishe kwamba hawahitaji kudanganya kwenye jambo lolote ili kuhakikisha haya mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ukiwa mkweli, naamini kila jambo litakwisha kwa wakati wake. Mambo mengine nafikiri tuachie TAKUKURU, watatoa ufafanuzi zaidi.
Sawa. Kwanza nilipokea wito wa kuja leo kuripoti hapa kwa maana ya kufanyiwa mahojiano na TAKUKURU. Niseme mahojiano yalikuwa mazuri, kwa maana yalikuwa ni ya kirafiki, friendly kabisa. Yale niliyohojiwa hakuna kipya, mengi ni yale ambayo niliongea bungeni. Kwa hiyo hakuna vitu vipya ambavyo vimezungumzwa, lakini tu niwaombe wenzangu ambao watakuja kwamba TAKUKURU imejipanga, wana kila information. Yaani kama unataka kuja huku unafikiri unataka udanganye, yani kabisa usiloge, yani uweze kudanganya kitu, kwa sababu wanajua kila kitu. Kwa hiyo ni kama vile tu wanakuja kuthibitisha ambacho wao wanacho na wewe unasema nini basi. Kwa hiyo niwaombe, kama ukija njoo useme unachokijua. Kama unafikiri utadanganya, huwezi kudanganya kitu. Wamejipanga, wana taarifa zote. Niwaombe sana tu wa kweli, tuna nchi ya kujenga, tuna nchi ya kujenga. Hatumsingizii mtu, hatudanganyi umma, tunazungumza ukweli kwa mustakabali wa nchi. Nashukuru sana, Mungu abariki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.